Watanzania wameshauriwa kujenga tabia ya kufanya mazoezi kila siku ili kuepuka uzito kupita kiasi, jambo ambalo ni hatari kwa afya, lakini pia lina gharimu kwa kiasi kikubwa matibabu ya magonjwa yanayosababishwa na uzito kupita kiasi.
Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa huduma za afya wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Brigedia Jenerali Dennis Janga, ambapo amewasihi Watanzania kutunza afya zao bila kusimamiwa ili kuepuka magonjwa yanayoweza kuzuilika, akitolea mfano maambukizi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo kipindupindu, ugonjwa ambao ameutaja kuwa unasababisha na wananchi wenyewe kutojali afya zao.
Mwezi wa jana nilikwenda Kigali kwa na mkutano wa machifu wa medical service pale. Watu hawapendi sana kuongea mambo ya Kigali, si ndio? Wanasiasa sasa. Lakini nataka niseme kwamba ule mji ni safi. Kigali ni safi. Very clean. Meneja hapa nafikiri ameshafika ameona. Lakini unaona watu wanafanya kazi. Tumepita pale, watu wapo wanaokota. Nimepita katika ule mji, sio mkubwa sana, it's not a big city kama Dar es Salaam. Kwa kweli sikuona mfuko wa nylon.
Akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhi zawadi mbalimbali kwa wanachama wa kampuni ya Edmark inayojishughulisha na masuala ya kiafya pamoja na uzinduzi wa maonyesho ya bidhaa zinazozalishwa na kampuni hiyo ikiwemo kupunguza uzito, afisa mkuu wa uzalishaji wa bidhaa hizo Tanzania Tam Chi Wa amesema ili nchi iweze kuendelea ni lazima jamii nzima iwe na afya njema.
Now, one of the reasons why we want to emphasize on health is because health is money. And so when you're healthy, you're able to be more productive.